Asante sana na nikushukuru kwa kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa masomo tunayotoa katika channel yetu hii ya YouTube pamoja na Instagram. Masomo haya ni wakumbushe tu, tunayatoa bure kabisa bila ya malipo, ijapokuwa baadhi ya maeneo masomo kama haya wenzenu wanayalipia, lakini mimi nayatoa bure kabisa kwa sababu sikupenda kuficha elimu hii ya tiba, lishe pamoja na virutubisho au tiba asili. Kwa hiyo leo ningependa nigusie jambo moja muhimu sana ambalo ni la kuyataja sasa, madhara ya mtu anayefanya masturbation. Naomba unitegee sikio lako vizuri kabisa ili uweze kufahamu madhara ya masturbation, punyeto, kwa sababu utakapoyafahamu madhara itakuwa ni chanzo kikuu kitakachokupelekea wewe kujiepusha na janga hilo la masturbation. Kwanza kabisa niseme ya kwamba jambo hili ni katika mambo ambayo katika upande wa dini ya Kiislamu ni jambo ambalo limekatazwa. Ukifanya hivyo unaingia katika makosa, unapata madhambi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kabisa katika madhara naweza nikasema. Lakini leo nitayataja madhara kwa upande wa kiafya. Ni kwamba madhara yako mengi, lakini mimi nitayataja madhara ya aina 7 pekee katika clip hii, na katika clip endelevu ya somo hili nitataja yaliyobakia. Jambo la kwanza katika madhara ni kwamba punyeto humfanya mtu awe mlegevu bila kuwa na nguvu kabisa muda wote, kwani nguvu nyingi hutumika kwenye tendo hilo kuliko hata nguvu zinazotumika wakati wa kufanya tendo la ndoa la halali. Nimesema la halali kwa sababu usije ukanielewa kwamba unatakiwa ukafanye tendo hilo kwa mtu ambaye hujamuoa. Hutakiwi kufanya hivyo. Lakini namba 2 katika madhara ni kwamba husababisha mwanaume kutoa mbegu haraka kipindi cha tendo la ndoa, na hilo hupelekea kushindwa kabisa kumfikisha mke wake kileleni. Jambo hilo kwa sababu ukishamaliza haraka mwenzio bado anahitajia, ina maana hutoweza kumfikisha kileleni. Namba 3 katika madhara ni kwamba kitendo cha masturbation ni moja ya chanzo kikuu cha kupoteza nguvu za kiume, kwa sababu uume unasinyaa na kukosa nguvu kwa sababu ya kuharibu mishipa ya fahamu wakati mtu akijichua katika kulitafuta lile wanalosema bao la. Kwa hiyo yani anapokuwa anatafuta ile kufika kileleni kwa kujichua, pale kuna kuiathiri ile misuli, kwa sababu inakutana na kitu kigumu kuliko ile sehemu ya halali ambayo inafahamika. Lakini pia namba 4 katika madhara ni kwamba hupunguza idadi ya mbegu za kiume. Kwa hiyo mtu anakuwa na low sperm count. Hivyo ni mbaya sana kwa mtu au naweza nikasema ni mbaya sana kwa watu wanaotafuta mtoto, na huleta infection na kusababisha manii kuwa nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya jimai manii hutoka, manii hutoka kwa mkewe badala ya kuingia ukeni. Yani hayafiki kwa sababu hayana nguvu ya kuruka. Kwa hiyo hayafiki sehemu. Badala ya kuingia ukeni yenyewe anaenda sehemu nyingine, yani anatoka nje. Kwa hiyo ni ngumu yeye kupata mtoto. Lakini pia namba 5 katika madhara, husababisha mtu kusahau sahau sana na kushindwa kufanya vitu kwa umakini zaidi. Namba 6 katika vile ambavyo nilipendelea nikufahamishe kwa siku ya leo ni kwamba punyeto ni chanzo kikuu cha ngono za jinsia moja shuleni na vyuoni, ambazo huambukiza magonjwa ya zinaa kama gono, kaswende na ukimwi kirahisi sana. Mwisho katika vile ambavyo ningependa uvifahamu kuhusiana na madhara ni kwamba hudhoofisha mwili na kuufanya uwe jalala la maradhi na stresi zisizoisha. Leo ningependa niishie katika dalili hizi ambazo katika madhara haya ambayo nimekutajia, ili uweze kuyafahamu na yawe ni sababu ya wewe kuacha tabia hii mbaya ya kufanya masturbation. Ni mimi dokta wako au tabibu wako Tabibu Dauda. Nikutakie usikivu mwema na ufuatiliaji mwema wa masomo yanayofuata. Utanipata kwa 0625504550. Asante sana na karibu.